Kama nilivyokuwa nakwambia kila siku. Mimi hebu tutolee mfano vitu vinavyotuzunguka. Umeona huu mpapai? Umeona mpapai? Si umeona ulipoota hapo? Wewe mpapai kuota kwenye simenti unafikiri ni jambo dogo? Yaani simenti imepasuliwa papu, mpapai umestahimili. Hicho ndo ninachokwambia. Sisi wengine usituone hivi, sawa? Hela zinakuja hasa mkiwa pamoja na mapenzi ya dhati. Kwanza mimi kukupenda ujue ni bahati.
Maisha sasa hivi saa yako hivyo ndugu yangu. Mimi hebu niangalie vizuri. Hmm? Nahitaji matunzo.
Si ndo kama mpapai?
Nahitaji kuhudumiwa, nataka hela. Eh? Yaani kwanza nywele zenyewe chafu. Yaani hizi nywele yani zingekuwa ndo hela. Hapo sawa. Watu wana nywele chafu na wana pesa chafu. Wewe una miaka 20, mimi na miaka 20. Tukichanganya miaka 40 tunatembea kwa miguu kama Wanaisraeli.
Sasa miguu muda mwingine ni pati ya mazoezi mama, sawa? Alafu nikutoe wasiwasi. Huu uchafu wa nywele sijui na nini ndo natamania hela ziwe hivyo. Sawa? Magari yangu utayaendesha wewe kipindi nikiyapata. Umeelewa sijui?
Sasa hivi huwezi ukanitembeza kwa miguu mimi. Hivi wewe kaka una nini lakini?
Hebu nielewe basi, nisikilize, sawa? Kwanza unavyoona sijui gari, nyumba, mwanamke ambaye anapata mtu mwenye gari na nyumba wako sawa tu na mwanamke anayemiliki mwanaume mweusi mrefu ambaye ndo mimi. Yaani mimi ni package, ukitoa hivyo vigari na viela ni vitu vidogo. Ushanielewa?
Kwanza mwanaume ambaye hana hela akiongea anaonekana kama taira.
Kwa mimi taira. Yaani kwa maana yake mimi nimechanganyikiwa sasa.
Ngoja mzee.
Kaka.
Nini?
Ah, tutafute hela ndugu yangu.
Tatizo nini?
Tutu sikanikataa eti mwanangu kisa gari na hela. Gari kweli gari ndo linanikosesha pizi mwanangu.
Unajua mimi nilikuwa pale na wazumu na waangalia kama analeta miayusho hivi. Kwa hiyo tatizo ni gari.
Kaka. Gari kaka.
Gari tu. Sikia. Usikae kinyonge mwanangu.
Kaka nimeongea mpaka lips kavu.
Usikae kinyonge. Dakika hizi 5, yani kabla hajafika kokote mimi nakuja, sawa? Usikae kinyonge. Mzee weja.
Oya kama Fresh.
aje mzee. Kama kawa.
Fresh.
Sasa bana samahani mwanangu. Mimi na kipengele sawa. Nilikuwa naomba gari yako ndani ya dakika 10 tu au dakika 20 nakuwa nimekurudishia. Ushanielewa mwanangu?
Sasa mwanangu shida mimi kuna sehemu nilikuwa nataka niwahi. Sasa nakuazimaje gari?
Ah mwanangu, mbona unataka kunikazia mimi mwanao? Kwani mara ngapi mwanangu unanipa gari? Mimi mwanao, usinifanyie hivyo mwanangu, dakika 20 tu. Ikiwezekana hata huko baadaye mimi tutakusindikiza tutaenda huko. Mnyamwezi.
Poa mwanangu, wahi bwana leo bwana.
Haina noma. Haina noma. Kaka limeisha hilo.
Hebu sio nichukue chaji yangu kabisa. Ah, fresh mwanangu, hamna noma.
Funguo.
Funguo hiyo.
Mnyamwezi kaka. Limeisha hilo kaka.
Hamna noma.
Haya, chuma hii hapa.
Madirisha.
Kaka, chuma hii hapa tu tunaongea huku umeingia. Tuko nje ya muda.
Kaka, ah utaniua.
Kaka,
dakika chache umefanya matukio makubwa hivi.
Tuko nje ya muda, sawa?
Chuma umetoa wapi?
Hiyo tutaongea mzee, wai mtoto yuko wapi? Imeisha. Imeisha.
Madirisha. Ah. Mambo.
Oh, kumbe una gari.
Kama nilivyokuambia, na huu ni utaratibu. Watu wenye hela unajua hatupendi sana kuja kwa njia ya hela. Nikasema nije, si unajua mtu ukiwa na hela afu unatafuta mke ambaye ni mwema, lazima usiende kwa mechanism za hela hela.
Siamini.
Au kutokuamini ni kawaida. Ushanielewa? Mimi ndo TX bwana.
Lakini mbona kama ile gari nalifahamu hili?
Ah, sasa magari. Sasa gari kama ni Crown lazima uifahamu. Hizi si ziko. Mbona? Kaka tena.
Nimeona plate number.
La kaka. Madirisha tena kacheza mchezo gani?
Kwa hiyo kumbe umechukua gari la kakaangu afu
Wa vipi mzee?
Matuzerisha.
Fresh. Mambo dada.
Nimesikia kaka, si unajua na nini na vitu
Ah, kaka. Ah, umesema gari la kakako eh?
eh, la kakaangu.
Ah, ise yani Mungu ni mwema huyu. Unajua hii gari tulimuuzia kakako, sawa? Tulimuuzia ilikuwa ni siku kama tatu tu au mbili. Sasa ikawa imeleta changamoto kidogo. Kwa hiyo leo tukawa tumeenda kuichukua asubuhi.
Okay.
Ilikuwa tuondoke na Dula.
Samahani kidogo nikuingilie. Kauni zimepungua kidogo.
Ya, sasa hivi zimepungua. Ilikuwa tuondoke na Dula akaniambia ana kikao na wewe. Kwa hiyo ikabidi niende nikacheki.
Okay.
Mimi nikamalizana na blaza yako maisha yake. Lakini hata hivyo sisi tumeagiza gari nyingine.
Okay.
Tumeagiza na ndiye, tumeagiza Mercedes.
Na ndio maana nilikwambia muda ule niletee ile ya juu.
Eh, Mercedes ile.
Sawa sawa. Basi anyway, mimi nashukuru kwa hilo.
Mimi nafikiri.
Sasa huyu kwa sababu ni kama nilivyokuambia, huyu ni mpenzi wangu na kama gari ilikuwa ni ya kaka yake, hebu jaribu kumtafutia gari nzuri basi.
Sawa, imeisha.
Sawa, njoo upande.
Sasa ile kadi ya benki ni kuachia ama ni
Hapana, naomba deposit. Sawa? Deposit ili tuepushe lawama.
haina shida mshua.
Haya.
Poa poa. Hilo limeisha hilo.
Haya, nashukuru. Nashukuru. Wow. Karibu.
Hongera.
Feel at home japokuwa ni garini. Usifunge mkanda, mi mkanda tosha. Sawa? Kwa ni kwa shiki yoyote.
Kwa kweli zilizotulia tu taratibu.
Unapenda nyimbo gani? Unamshabikia nani sana ukiachana na mimi? Kwenye masuala ya kuimba, kwa sababu na mimi nimetoa kidogo ngoma moja inaitwa Ukilewa Usichati, takuplay hapa, lakini nipende kwenda mitaa yako labda.
Mimi hapa ni kwa kike sasa hapa. Namkubali Nandy, Zuchu, kina Maua, Lina.
Nandy, Zuchu.
Yeah.
Okay. Basi ngoja nipaki hapa sababu tumefika. Nadhani hizo ngoma tutakuwa tunapiga tukiwa tunapata chakula.
Okay.
Chakula cha kimwili. Utakuwa umenielewa, fungua kidogo hapo. Na Simba niambie. Na nyimbo yako mpya? Nimeiona si uko na nani Baisa, Baisa na Jay Melody. Usiwaze, nitasapoti wewe, hilo ondoa shaka, mimi nitasapoti. Haina haja ya chochote bwana. Haya, nitakupigia basi. Haya. Kama nilivyokuambia, sipendi sana kujikweza. Ushanielewa? Lakini hii ni moja ya kibanda ambacho nilikisahau muda mrefu kidogo. Mama. Kwa najishikiza hapa, lakini na nyumba nyingi tu ambazo zingine nimeuza, zingine nimefanyeje. Sasa sitaki nikutamanishe na vitu nilivyo navyo. Sasa twende moja kwa moja kwenye, sijui unaoga kwanza au tunaweza tukanani tukachangamka afu ndo
Hapana. Kuoga kwa nini?
tena sikuelewi.
Mi bora nimeona tu nyumbani kwako unapoishi, basi inatosha. Siku nyingine.
Hiyo haitoshi. Yaani kusema inatosha, hebu nisikilize, listen to me. Sawa?
Very stupid and very foolish.
Nielewe. Yaani kuja. Yaani unanisikia?
Vipi sasa?
Ninachomaanisha, hebu nielewe basi. Sawa? Sasa unakuja ukipaona nyumbani ndo nini sasa?
Kupaona kwako inatosha, nitakuja siku nyingine. Leo hapana.
Hapana. Mimi nipoteze mechi kirahisi hivi?
Kwa leo utanisamehe.
Hebu nisikilize basi. Nisikilize, sawa? Nitumie na lugha. Sawa, acha nitumie elimu yangu mitaa hii. Umeelewa? Niweke Kiingereza. Do me a favor.
Mimi naondoka zangu. Naona hapa hatutaelewana na hatutamaliza.
Nisikilize sasa, usiondoke kwanza, ndio maana nakwambiaje? Unanisikia?
Mbona kwanza afu
Hebu nisikilize basi kwanza. Unanisikia?
Basi, hebu naomba nisikilize basi.
Viatu vyangu viko wapi?
Viatu niliingiza ndani, achana navyo, ndio maana nimekwambia hebu naomba nisikilize basi.
Tangazo, tangazo, tangazo! Watu wote tunawasihi mbaki ndani kwa sababu kuna mbwa sita, mbwa sita wametoroka sehemu na wamesha na wana kichaa, wameshaua watu 12. Hivyo tunaomba watu msitoke ndani, bakini ndani mpaka mtakapopata taarifa mpya.
Nenda nenda.
Nawakumbusha ya kwamba mbwa ni wakali sana.
Hebu nisikilize sasa. Unanisikia? Hebu naomba uende kwa sababu kama unavyosikia huko mimi nimekuruhusu, acha tu uende.
Ah, mimi naogopa afu mbwa ana kichaa unajua. Twende tu ndani.
Sasa hebu nisikilize, kichaa cha mbwa na changu kama vinaendana, wewe ungeenda tu.
Ah, basi basi tu turudi tu ndani.
Hasa ndani huku unachagua mawili. Sawa? Kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kukubali kwamba chagua sasa ukang'atwe na mbwa au ung'atwe na mimi.
Twende tu, twende tu nikang'atwe na wewe.
Ah. Ila madirisha. Hii sio ya kusimulia.
Yaani wewe.
Mwepesi. Ah, upumzike kidogo.
Yaani wewe. Yaani hao mbwa sio watamalizika sana.
Ah, hao wanakeshaga hao. Yaani ukisikia hivyo ni kukesha tu.
Sema sasa lakini pole kwanza kwa joto.
Ah, asante.
Yaani nilikuwa mimi nina vipengele huko nje.
Akupengele. Ah, sasa si mbwa washazingua, tupumzike tu hapo.
Yaani unajua nilikuwa natakiwa yani niende nyumbani, kulikuwa natakiwa nipeleke kama milioni 2 hivi.
The blood of Jesus.
Kuna issue ilitokea. Alafu na nani pia na mchezo yani leo si mwisho wa mwezi, yani nitakiwa ni milioni 1. Yani kila mwisho wa mwezi tunapeleka milioni 1.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo yani
Kwa hapo ni tatu maanake milioni.
Yani tena yani hiyo bado. Yaani na vipengele wewe acha tu. Yaani kukaa humu ndani yani kumeniharibia ratiba nzima.
Kwa ukichomoka hapa ni inawezekana tu fresh.
Eh, inawezekana kwa sababu hela zipo nyumbani. Yaani sio kwamba sina, yani ziko nyumbani. Sema ndio hivyo yani. Yaani wewe acha tu. Maana yani tena kuna nanilii, tena kuna ada, kuna michango ya watu, kuna harusi kesho kutwa. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nahifadhi hela. Wewe acha.
Ina maana hawa wajinga, ina maana mpaka saa hizi kweli hii sasa itakuwa labda sio. Ina maana watu mbwa wanashindwa kudhibiti muda wote. Hebu ngoja. Ngoja nimpigie, kuna mwanangu mmoja usalama. Ngoja nimpigie, maanake sasa tunakuwa hatuna watu sasa. Maanake ulinzi gani mpaka saa hizi watu?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ah, so unajua watu wa usalama wanakuwaga busy busy. Ngoja tujaribu tena.
Sijui itakuwaje kwa kweli.
Watu wa usalama hawa kwenye system ni wako busy. Eh, huyo hapa. Eh, mkuu.
Halo?
Mkuu ni Abdalla hapa.
Abdalla Njala Moto.
Eh, I say sasa.
Ndio.
Direct to the point.
Aha.
Sijajua ni huu mtaa wetu kuna mbwa walikuwa wamepata changamoto, sasa naona eti hadi saa hizi ndugu yangu.
Yaani mbwa wale walionanii mpaka sasa hivi hawajawapa taarifa kwamba watu watoke ndani.
Huwezi amini ase.
Hapana, watakuwa wamekosea, watakuwa wamekosea. Na kwanza sasa hivi watu wote wanatakiwa watoke nje, lakini pia kuna tatizo lingine limejitokeza ambalo tangazo litapita muda si mrefu ya kwamba watu wote hakikisheni hamkai watu wawili ndani.
Mm. Mm. Acha. Mm. Acha. Shida ni nini tena?
Hakikisheni hamkai watu wawili ndani, asizidi mtu mmoja ndani. Abdalla, kuna tatizo la red eyes, na hii ya sasa hivi inaweza ikasababisha wewe ukapata ukipofu.
God have mercy upon us.
Acha.
Yaani msikaribiane na mtu yoyote na wala usikutane na mtu yoyote. Mkiwa ndani, kila mtu akae pembeni na mtu mwingine akae nje, mwingine ndani. Watu wote watoke ndani.
I say.
Angalia tunakaaje humu ndani.
Yaani mimi niondoke.
Hili ni agizo, hili ni agizo, hili sio ombi, hili ni agizo, na tunaomba wananchi wote watekeleze.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa karibu.
Msikae karibu, sio karibu tu, hata ukikaa ndani, watu wawili mkikaa ndani, hii homa hii nani ina tabia ya kusambaa hata kwa kuangaliana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepata HIV ambayo inaweza ikapelekea wewe ukawa kipofu.
Acha.
Kwa hiyo hakikisha kama kuna mtu ndani, hakikisha uko peke yako, atoke au wewe utoke.
Acha.
Ndio hivyo kaka.
Kwa hiyo hamna namna tunaweza tukakaa labda wawili hata kama ni mbalimbali.
Nisikilize, mimi ninajua hayo mambo na mpaka nimekuambia, yaani mpaka sasa hivi tunaandaa tamko lipite, nimekuibia siri kama rafiki yangu.
Kama za habari za kutengeneza sasa hivi sio kidogo.
Tunaandaa tamko sasa hivi lipite. Sasa kama utapinga masuala ya afya, ndugu yangu, sema.
Basi kaka kashatoka. Matuzarisha.